Wazazi wanalazimisha vijana kuoa ama kuolewa, alafu pale pale bahati mbaya mtoto akatai kuolewa, binti ama kijana akatai kuoa, alafu mzazi aseme kwamba kuna ile nakuachia laana, kuanzia sasa wewe si mwanangu kama utamuoa binti huyu ama utolewa na kijana huyu.
Naam.
Sasa labda ile laana inaweza mshika mtu ile kijana.
Naam. Barakallahu fik. Ikiwa ni msichana ambaye ni bikra, msichana bikra halazimishwi kuolewa, na msichana bikra yustadhan, huombwa ruhusa, ni yeye akubali kule kuolewa, wala sio sharia ya Kiislamu baba kumlazimisha mtoto wa kike kuolewa. Na hapo ndipo tunapopata matatizo mara nyingi, au baadhi ya wazazi huona kwamba wao wakishasema jambo lolote, kwa kuwa yeye ni baba basi ni lazima litekelezwe katika ile nyumba. Naam, yeye ni baba kweli, yeye ndio waliyu la amri, yeye ndio mwenye amri zote pale, lakini swala la ndoa ni swala ambalo huombwa ruhusa yule mtoto wa kike, eh? Yani huombwa ridhaa. Je, wewe umeridhia? Kwa sababu yale ni maisha. Ikiwa yule mtoto wa kike hajaridhia na ile ndoa, sio vyema yeye kumwozesha, kwa sababu mambo mengi yatatokea. Kuna uwezekano ya kwamba mtoto yule hatakuja kupata amani katika ndoa yake, kwa sababu pengine labda yule mume hakumpenda yeye, na ni vizuri mtoto wa kike aolewe ya kwamba yuaridhiana na yule mume mwenyewe anampenda. Ikiwa yule mume anampenda, yani yule binti anampenda yule mume na amekubali, hayo ni masala mengine, ndoa itakuwa ni jaiz. Lakini ikiwa yule binti yani hakubali yeye mwenyewe, hajaridhia, baba hana uwezo wa kumlazimisha yule msichana, na lao atamwambia wewe huna radhi zangu, hapo radhi haipiti, kwa sababu laana yani ya kumlaani mtu, baba kumlaani mtoto wake, hupimwe ile laana. Ikiwa inakubaliana kwa yale aliyoyafanya yule binti, pengine ametoka kwenye sharia kabisa, akimlaani basi atalaanika. Lakini ikiwa amemlaani na yule binti hastahili kulaanika, ile laana hurudi kwa yule mzazi. Kwa hivyo mimi hapo nasaha yangu kwamba kwanza mababa wasiwalazimishe yani mabinti zao kuolewa kabla ya ridhaa zao. Yeye baba ndio anafaa kutoa idhini, lakini yule mtoto wa kike naye anatakiwa kuridhika na yule mume ambaye kwamba atakiwa kuolewa naye. Wallahu a'lam.
Hii ni An-Nisaa TV.